Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko ili unapata habari mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Lakini nikukumbushe, tangaza nasi ili wafikie wateja wako moja kwa moja. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka watu wenye hofu ya Mungu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva aliyezuiwa na polisi mara mbili au wa 20, habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yaomba UNESCO kusaidia kuwakabili ukatili, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika akamilisha mchakato wa wakazi wa Ngorongoro kuhamia Handeni, Majaliwa awajia juu upotoshaji Loliondo, habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Profesa J atoka hospitali, habari katika ukurasa wa pili. Sabaya pangua kesi nyingine Arusha, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Marekani wasaini usafiri huru wa anga, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo Jumamosi leo, huku gazeti Habari Leo likiandika serikali yakamata mizigo zaidi ya dawa za kulevya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele, utata madai ya vurugu Loliondo, wakati waziri mkuu akifafanua bungeni kinachoendelea katika eneo la Loliondo wilaya ya Ngorongoro. Picha zimesambaa mitandaoni zikionyesha. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika jinsi ajali ilivyoua watu 20. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumamosi leo limeandika wafurahia agizo la Samia Suluhu kodi za nyuma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Si chakula tu mende sasa wanafugwa kibiashara. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Ole Sabaya ashinda kesi abaki mahabusu. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali tatu eneo moja zilivyoua watu 20. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sabaya achomoka kesi ya pili, habari katika ukurasa wa pili. Profesa J atoka Muhimbili baada ya kulazwa siku 127, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Samia akemea migogoro fedha miradi ya dini, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Kwa gazeti Nipashe likiandika serikali yasema hakuna tishio la usalama Loliondo, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club yamfuata Aziz Ki Ivory Coast, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka nyumba za ibada zijenge maadili, awataka viongozi wa dini kuhubiri upendo ili kudumisha amani na utulivu nchini, asema malezi mema ya waumini huzaa raia wema nchini, asisitiza serikali haipendi na haitarajii kuona mivutano na mifarakano katika nyumba za ibada kwa sababu ya uwepo wa vitega uchumi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri mkuu awaonya wanaopotosha alama Loliondo, habari ni katika ukurasa wa 5. Ma-RC wanawake wataja mbinu kudhibiti ukatili, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mama Maria Nyerere ahimiza malezi bora, habari katika ukurasa wa 4. Chanzo ajali iliyoua watu 22 chatajwa, habari katika ukurasa wa 4. Januari awashukia wanaoeneza uvumi kupanda bei ya umeme. Wizara ya Nishati imesema hakuna upandaji wa bei ya umeme na mafuta, ambapo imeonya kwa kutoa maelezo katika mamlaka husika kuwafuatilia. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru limeandika Global Fund ya msifu Dr. Mwinyi kuimarisha sekta ya afya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Sabaya wenzake 6 huru, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari hii ikisema mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake 6. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru Jumamosi ya leo limeandika Balozi Kalage, Ruta Zaipuna, Chiume wateuliwa wajumbe bodi ya TPDC, habari ni katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, wanaopotosha kuhusu Ngorongoro waonywa. Spika Tulia ataka wote wanaopotosha wachukuliwe hatua. Waziri Mkuu Majaliwa afunguka mwanzo mwisho kinachoendelea, asema wanaozungumza kauli za uchonganishi kuhusu eneo hilo wengi hawajafika Ngorongoro wala Loliondo. Hadi sasa tayari kaya 293 zimeshajiandikisha kwa ajili ya kuhamia Msomela wilayani Handeni. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia atangaza neema watumiaji mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Asema serikali itaendelea kutoa ruzuku ya bilioni 100 kwenye mafuta ya petroli na diesel kila mwaka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Kwa gazeti Jamvi la Habari likiandika Rais Samia aombeleza vifo vya watu 19 Iringa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Azizi Ki Dandil asaini miaka miwili Yanga yaipiga bao Simba Sports Club wa Arabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Coastal Union ligi kuu bara siku ya Jumatano ya Juni 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Hersi gumzo urais Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika exclusive Morrison amtesa kigogo TFF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Kaizer aomba kazi Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tunaanza upya, habari ni katika ukurasa wa 18. Redondo aigawa Biashara United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasome Edo Kumwembe Masau ndani usajili wa Ulaya, lakini pia hadithi kali, habari zinapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele likiandika Euro leo Ijumaa, England versus Italia ni saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenyewe limeandika hii sasa sifa Aucho amshusha jembe la maana Yanga Sports Club, ni fundi hatari, wanacheza wote Uganda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onyango bye bye Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Gazeti Champion limeandika Simba yatua kwa kocha Kaizer Chiefs, Barbara Magoli wamaliza mchongo wote Sauzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa kafu Yanga yatoa tamko zito ishu ya usajili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Salah ashinda uchezaji bora England. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Kwa gazeti Champion likiandika kigogo Yanga apanda ndege kuifuata ITC ya Azizi Ki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.